Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee kabisa ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo tumeweza kukutana mahali hapa kuweza kujifunza kama ilivyo kawaida yetu. And ninakushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia video mbalimbali ambazo nimekuwa nikiziposti mahali hapa. Hakika unafanyika baraka kwenye maisha yangu. Mungu akubariki sana sana sana. Nathamini mchango wako na usisite kuendelea kunisupport please. Endelea kuangalia video mbalimbali ambazo ninaziposti mahali hapa. Share with others, comment anything that you feel to comment. Let it be positive one. Mungu akubariki sana sana sana. Kipekee kabisa Mungu ametupa neema ya kuweza kukutana leo tuweze kujifunza tena kama ilivyo kawaida yetu. Na siku ya leo Mungu anaenda kuachilia neno la maonyo kwa ajili ya mimi na wewe. Yes, ni maonyo. Yeah. Mungu anapoachilia maonyo kwetu, anataka tuwe na moyo uliopondeka, moyo ulio tayari kuonywa, moyo ulio tayari kusikia na kufanyia kazi yale maonyo. So ninakuombea mbele za Mungu siku ya leo kwamba uweze kuchukua ujumbe huu na ukaufanyie kazi. Mahali ambako Mungu anakuonya, sikia na utii. Neno la Mungu linasema kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. So kubali kutii siku ya leo na Mungu atakubariki sana. Tumekuwa tukiishi katika zama za utandawazi. Kumekuwa na maendeleo makubwa sana ya teknoloji. Kumekuwa na a lot of interaction in a social medias. Watu wana interact sana kwenye social medias hata kuliko katika maisha ya kawaida. Yaani kuna watu ambao wasipoingia kwenye social media ni kama vile hawajarudi nyumbani. Yaani wana regard social medias as their home. Yes. Yaani mtu asipokuwa na simu the whole day anaweza akaumwa. Mtu asipoingia social medias anaweza yani siku yake isiwe sawa. Yaani mpaka siku ya mtu ikae sawa, aifurahie, awe na simu yake, aweze kuingia social media, aingie kila kona ya social media anaweza kuingia, aangalie video mbalimbali, au aweze kupost chochote anachokipost, na anapopost anataka watu waweze kuinteract na yeye, watu waweze kushare, labda waweze kulike, waweze kucomment, yani kuna namna fulani ambavyo maisha saizi yamekuwa na watu wengi sana they have been carried away with the social media. Unakuta mtu ana muda mwingi sana kwenye social media, lakini kwenye normal life kuinteract na watu wengine hana huo muda. Hata kama akikaa kwenye jumuiya ya watu, unakuta yuko miongoni mwa watu, kuna watu ambao anaweza akaongea nao akajadiliana mambo ya hapa na pale, lakini atakuwa yuko busy ameinama kwenye simu yake ana chat, yuko busy anaangalia vitu mbalimbali kwenye social media. Social media zina faida na hasara zake kwenye maisha yetu hivi sasa. Lakini mimi nataka tu niongelee kwa upande ambako Roho Mtakatifu amekuwa akinisemesha kwa muda sasa, na leo nataka tuweze kuangalia kwa pamoja kuhusiana na moja ya hasara ya social media. Yes. Tunatakiwa tufahamu neno jambo moja kwamba maisha ya mwanadamu yoyote yamefungamanishwa katika muda. Yaani mtu anakuja anaishi hapa duniani na ataishi kwa kipindi fulani. And like hatuwezi kuishi forever. No. Tutaishi kwa kipindi fulani na baadaye hapo tutaondoka. Unakuta mtu anaishi, kuna watu wengine wanapata neema ya kuishi miaka 10 wanaondoka, wengine wanaishi miaka 20, wengine wanaishi miaka 30, 40, 50, 80, 100, 100 na inategemea na vile wewe Mungu amekujalia utaishi miaka mingapi. Lakini kitu ambacho cha msingi nataka kusema ni kwamba maisha ya mwanadamu yoyote yamefungamanishwa na muda fulani wa yeye kuishi hapa duniani. Na katika kile kipindi ambacho huyu mwanadamu anaishi hapa chini ya jua, Mungu anategemea huyu mtu aje duniani na aje kuliishi kusudi lake. Na katika lile kusudi lake pia limefungamanishwa katika muda fulani, kwamba katika kipindi hiki Mungu anakutarajia wewe uweze kufanya hiki na hiki na hiki. Aidha ni katika eneo la biashara, aidha ni katika eneo la kazi, aidha ni katika eneo la huduma, katika eneo lolote la familia, anywhere. Lakini kuna mahali ambapo kuna kitu ambacho Mungu anategemea ukifanye, na anasema sasa katika Ufunuo 22:12 anasema, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi mwangu kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyo. So kumbe baada ya kuishi maisha yetu hapa duniani, kuna siku itakuwa ni ya kutoa hesabu ya kazi uliyoifanya hapa duniani. Kwa nini naongea haya yote? Roho Mtakatifu alikuwa akiniambia na kunionyesha ni kwa namna gani ambavyo Watu wengi wanapoteza muda wao kwenye social media more than kuengage muda wao kwenye yale mambo ambayo Mungu anataka wao wafanye wanapokuwa hapa duniani. Yaani unakuta watu wengi wakilala, wakiamka, cha kwanza ataingia WhatsApp, ataingia Instagram, ataingia TikTok, ataingia sijui ni YouTube, ataingia anywhere kuangalia chochote. Vingine vinakuwa ni vitu vya manufaa, sometimes vingine vinakuwa sio vya manufaa. Lakini the more you engage yourself on social media, the more your time it's been spent. Like unapoangalia social media haimaanishi muda wako wa kuishi au wa kufanya jambo fulani unakuwa umestop. No, kama utakaa social media masaa 3, masaa 4, masaa 5 au 8 kwa siku, maanake ni kwamba yale masaa 8 tayari umeshayatumia. Swali la msingi ni je, unayatumiaje? Ni kweli Mungu anataka tutumie masaa yetu kwenye social media au anataka tutumie masaa yetu kwenye mambo gani? Kama Mungu anataka wewe ufanye mambo, for example, let us tumchukue Yesu kama mfano. Yesu yeye aliishi miaka 3.5 akafanya kile ambacho alipaswa kukifanya, na hata muda ulipofika alisema imekwisha. Maanake ni kwamba aliweza kutimiza lile kusudi lake ndani ya hii miaka 3 ambayo alikuwa amefanya huduma hapa duniani. Yeah. What if katika ile miaka 3 angekuwa yuko busy kwenye social media? Angeenda kuhubiri vijijini saa ngapi? Angeenda kufanya kuponya watu, kufanya ministry of restoration na mambo mengine kama hayo, angeenda kufanya saa ngapi? Kama angekuwa yuko busy kwenye TV kuangalia series, kama yuko busy kwenye TikTok anaangalia videos, kama angekuwa yuko busy sijui kwenye Instagram au sijui kwenye mtandao wa X anaangalia video mbalimbali, ana comment, labda anaangalia news na nini. Kama Yesu lifestyle yake ingekuwa hivi, je, angeweza kutimiliza kazi ya ukombozi within a very short time ya miaka 3? Umeshawahi kupiga mahesabu kwa siku kwenye social media unatumia muda gani? Na katika hizo kwa siku labda, let's say unatumia labda masaa 4 kila siku kwenye social media. Hiyo ni kila siku, na katika mwaka kuna siku 365. Kwa hiyo ukizidisha hapo unaweza ukajikuta half ya miezi katika mwaka you are spending on social media. The question is, at what time utatumia muda wako effectively kwenye kuyafanya yale ambayo Mungu anataka uyafanye ukiwa hai? Yes, tujiulize, wewe unapokuwa uko busy kwenye social media, je, ni muda gani unaotumia wewe kuweza kumeditate kwenye yale mambo Mungu anataka kukwambia, kwenye kukaa na kufikiria strategy mbalimbali za kuweza kutimiza yale mambo kadhaa kadhaa ambayo Mungu amekupa wewe uyafanye. Kuna watu wengine siku ya leo hata ukipata tatizo unakimbilia kwenye social media kutafuta solution. Una watu wengine yani kwamba mkombozi wa kwanza kwenye maisha yao ni social media. Anything they are running into social media, they are posting their life in social media. Like social media imekuwa ndo maisha yao. Without social media they cannot breathe. That is too bad. That is too bad. Watu wamekuwa busy kiasi kwamba they don't have time with God in prayer. Watu wamekuwa so busy with social media, they don't have time to read their Bible. Watu wamekuwa so busy on social media, they don't have time to pray. Social media imechukua maisha yao kiasi kwamba they cannot meditate on Jesus because of social media. Nataka tuangalie hili neno ndani ya Biblia. Ni katika Luka 10 mstari wa 38 mpaka 42. Ukiangalia katika hilo andiko unakutana na wanawake wawili, Martha na Mariam. Yesu alikuwa anapita katika vijiji fulani, na katika hicho kijiji alichokuwa anakipita kulikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Martha. Martha akamwalika Yesu nyumbani kwake, na alipomwalika Yesu nyumbani kwake, alipoingia tu ndani, Mariam aliamua kukaa pale miguuni pa Yesu na kuanza kusikiliza Yesu anasema nini. Lakini Martha yeye akawa yuko busy anajishughulisha na mambo mbalimbali. Siwezi kumlaumu Martha kwa sababu Tukiangalia kwa mfano kama familia zetu, ukipata mgeni utakuwa uko busy kumwandalia maybe kama ni chai, kama ni juice, kama ni kitu chochote ili mgeni aweze kupata, au ni chakula. Yamkini alikuwa sasa ndio yuko busy kwa ajili ya kumkarimu mgeni. Na alipofika kwamba yuko busy anafanya zile shughuli mbalimbali, akamwambia Yesu, akamwambia yani kwamba hauoni tabu kwamba Mariamu amekaa hapo, mimi niko najishughulisha na haya mambo nayojishughulisha nayo. Yesu akamwambia, Martha, Martha, unahangaika na mambo mengi, unajishughulisha na mambo mengi. Huyu ndugu yako Mariam amechagua fungu lililo jema. Yamkini uko busy sana on social medias, content creator, you're creating a lot of content. Labda uko sijui una dance ndani kwako, sijui unafanyaje, sijui unafanya hiki, mara wengine mna let's say labda ni content za upishi, maybe content za umbea or anything that you're doing on social media. Jiulize, does it align with your calling? Does it align with the purpose of your existence? Does it to what God wants you to do? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka few years back, no, not few years, like maybe like 10 to 12 years back, kuna kipindi I was so much connected kwenye social media. Na most of the time nilikuwa hata sifanyi vitu vya maana kwenye social media at that time. Nakumbuka nilikuwa kwenye magrupu kadhaa na yale magrupu WhatsApp. Kwenye yale magrupu tulikuwa hata tudiscuss vitu vya maana. I do remember kuna mtu tu out of sijui ndo kuchekesha akapost picha ya ajabu ajabu, and I was like, what is it? Na wakati huo Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia like, no, Win, cut off this, cut off this, cut off this. Nakumbuka nikamwambia, yes Lord, I'm saying yes to this, na nikaamua sasa kuanza kujitoa kwenye magrupu mbalimbali. I do remember kuna grupu nilikuwa najitoa leo, kesho najikuta nimerudishwa, najitoa najikuta nimerudishwa, na ndio ilikuwa ni grupu ambalo lina post tu ujinga ujinga, lina mambo ya maana. Nikajitoa kama mara tano na bado ninarudishwa. Ikabidi mpaka nikamwambia, jamani, nimeamua kutoka, I don't want to be anymore in this group, so please naombeni ninapotoka msinirudishe tena. Lakini baadaye nikaja kugundua, nikasema, oh, shetani ameshagundua kwamba okay, sasa huyu Winnie ananiponyoka, nimekuwa nikimuibia muda wake kisirisiri, naye sasa amegundua ameniponyoka, kwa hiyo nataka nimrudishe. Kwa hiyo watu wale kunirudisha mimi kwenye ile grupu maybe ingenifanya mimi ni feel bad like, hey, sasa niwaonee watu aibu, lakini kwa sababu Yesu ndo aliniambia kwamba no, no, cut off this, na nilitii, nikasema I'm cutting off, na nikatoka. Na baada ya kutoka kabisa kwenye magrupu ya ajabu ajabu ya Insta, I mean ya WhatsApp, ikaja baada ya muda sasa Holy Spirit akaniambia a lot of people they are consuming a lot of nonsense in social medias, na ni kwa sababu hakuna enough content za Kikristo watu ambazo wanaweza kuconsume in social media. Na pale pale ndo Roho Mtakatifu akaweka ndani ya moyo wangu kuanza kutengeneza video mbalimbali za mafundisho na kuziweka Instagram, I mean kuziweka YouTube. Na wakati nimeambiwa hivyo, haikuwa rahisi kwangu. Kwanza sikuwa hata na confidence ya kukaa kwenye kamera kuanza kuongea, sikuwa na hiyo confidence. Nakumbuka nilikuwa na delay na delay na delay, na Mungu akawa na keep on repeating the same message, repeating the same message. Nataka upost video za mafundisho ya neno la Mungu kwenye social media kwa sababu watu wengi hawana wana consume content kwenye social media, lakini sio content za kuwajenga. So I want you to go in na uweze kufundisha kwenye social media. Yes. Kwa hiyo iliniwia ngumu sana, lakini baadaye nikaweza kujiadjust, kujiadjust, kujiadjust mpaka sasa naweza kufanya recording na nikapost kwenye YouTube or Instagram or anywhere, na ikawa ni content nzuri, na ninajua kabisa what I'm doing is what God wants me to do. So the real question I want you to ask yourself right now, what you're consuming on social media is what God wants you to hear, is what God wants you to watch, or the content that you're creating and posting on social media is those content Mungu anataka ufanye, kwa sababu neno la Mungu linatuambia tutatoa hesabu kwa kila tendo, kwa kila tendo na kwa kila neno tutatolea hesabu that day. So ask yourself, what are you doing on social media? Is it helpful for you? Inakujenga ama inakubomoa?
Una spend muda wako vizuri ama muda wako umekuwa ukiwa spend na vitu ambavyo havina manufaa kwenye maisha yako, vitu ambavyo havikujengi, vitu ambavyo havikutii moyo, vitu ambavyo havikupi nguvu ya kuendelea na kusonga mbele. Kuna mambo mengi sana ndani ya social media. We have to be very wise kuweza kuangalia what to watch and what not to watch. Hata tu mbali na social media, hata kwenye vyombo vya habari, kwenye TVs and everything. Not everything that you're supposed to consume. Sio kila kitu ndio. Kuna vingine viache vikupite, kuna vingine viache usivijue, kuna vingine viache usiviguse. La msingi kumbuka, ni maisha yako ya hapa duniani yamefungamanishwa na muda. Chunguza how you spend your time on earth. Are you using most of your time on social media ambazo hazina manufaa kwenye maisha yako? Make a change today. Na Mungu akubariki sana. I love you so much. Mungu akupe neema ya kuweza kuevaluate maisha yako na kuangalia. Kuna wengine najua tayari mmekuwa mko addicted with social media. Yes, social media imesababisha addiction kwenye maisha yetu. Unakuta mtu huwezi kulala, kuamka, kufanyaje without social media. Social media imechukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Unatakiwa tu kujua kwamba ni njia ya siri ya shetani ya kuweza kutuibia muda wetu wa kuishi hapa duniani vile inavyopaswa. Tuko hapa duniani kwa kusudi na tuko hapa duniani kwa kipindi fulani, na baada ya hapo we are leaving this earth. So tumia muda wako vizuri. Biblia inasema enendeni mkiukomboa wakati. Enendeni mkiukomboa wakati. Lakini pia neno la Mungu anasema tujifunze kuzihesabu siku zetu. Mungu akubariki sana. See you on the next video. Have a great week.